What's good? This is Smart Online TV na aliyeshika kipaza ni Young wa Kitaa. Niko maeneo fulani hivi, nimekuja hapa kwa ajili moja tu kukupasha habari kuhusiana na msanii mmoja hivi ambaye nyimbo zake sasa hivi zina trend sana na zinapigwa katika media mbalimbali kubwa ikiwemo Wasafi Media. Niko mahali hapa kwa ajili ya kukutana naye, kupiga story mbili tatu, atajielezea mengi na atafunguka mengi kuhusu yeye. Mapokezi ya nyimbo yako hii Nawasalimia umeyaonaje kwa upande wa mashabiki zako lakini pia kwa upande wa fans na vitu kama hivyo?
Ngoma imepokelewa kwa sababu ni ngoma yangu ya kwanza kufanya trap, umeona? Ni ngoma ya kwanza kwa sababu ukimwacha White Love ambaye alikuwa anaimba, sasa hivi nafanya trap pia. Na sio kama nafanya trap tu, mimi nikijisikia kufanya nyimbo yote nafanya, ila hizi trap wameipokea sana. Kwa hiyo ndio muziki ambao naufanya kwa sasa hivi. Ya, kwa sababu nilivyoachia hii ngoma, kuna ngoma nyingine pia itakuja ina audio kali, video kali. Ya, pia hivyo yani.
Na auoni kwamba utapoteza pengine mashabiki zako ambao walikuwa wanahitaji muziki wako ule wa mwanzo ambao ulikuwa unaimba Bongo Flava tofauti na hii trap ambao unaifanya sasa hivi?
Hapana, kwa sababu watu wanataka kitu kizuri. Yaani ingekuwa ni hivyo watu wasingewafanya, kwa sababu leo unasikia mtu kafanya singeli, mara huyu kafanya Bongo Flava, umeona? Issue kubwa ni kutafuta ladha ya muziki, muziki tofauti ndio kitu ambacho tunakitafuta. Kwa hiyo leo hii mimi nimefanya muziki huu, nimefanya Bongo Flava, usishangae kesho nikaimba singeli. Kwa hiyo ni muziki mzuri tunatafuta. Kikubwa ni kucheza na akili za watu hivyo.
Mimi nafahamu wasanii au msanii kama msanii kuna level mbili za msanii. Kuna msanii ambaye bado anajitafuta aimbe muziki gani ili atoke na atapata fans wengi na mashabiki wengi, na kuna msanii ambaye tayari ameshafahamu muziki wake upo katika upande gani.
Mimi sijitafuti bro, mimi sijitafuti. Yaani mimi nafanya muziki kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho na feel. Umeona? Kwa hiyo nafanya kwa sababu nimefanya sana, nimefanya Bongo Flava, nimemaliza. Japo sisemi sasa nimemaliza kabisa, ila nahitaji kuendelea kufanya. Ila nafanya kile kitu ambacho na feel mimi, mashabiki wana feel. Kwa sababu nimefanya Bongo Flava labda sasa nasema labda haijapokelewa kivile. Nimekuja kufanya trap imepokelewa sana, umeona? Kwa sababu imepokelewa basi nataka niwape tena kitu cha pili au cha tatu tena yani, umeona? Kwa sababu ni muziki ambao umeuelewa kutoka kwa White Love. Kwa hiyo nafanya muziki ambao watu wanauelewa. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi nafanya muziki ambao nimefanya sasa hivi ni ngoma moja inaitwa Nawasalimia, ndio ngoma sasa hivi iko trending, inapigwa sana na watu wameipokea, mashabiki wamepokea, na bado ndio na wiki moja, umeona? Sijaanza kufanya tour za media na vitu kama hivyo, ila hivyo. Kwa hiyo mashambulizi ni makubwa sana. Naamini kwamba naweza kusema kitu kimoja, baada ya wiki mbili, wiki mbili au mwezi mmoja naachia jiwe lingine, audio na video ya hivyo.
Okay, na kuachia kwako nyimbo zako mfululizo hivi, auoni labda kama watu wanakuwa bado hawajatosheka na ladha ya mwanzo, bado unawamshia dude jingine?
Hapana, kwa sababu kwanza kwa watu ambao wanamjua White Love, White Love 2017 18 niliachia ngoma moja ambayo ilitrendi sana, ambayo ilikuwa inaitwa Niambie. Afu nikaja nikapotea kwenye game kama miaka mitatu au miwili. Sasa hivi ndo nimerudi. Kwa sasa kama nimerudi ni kwamba nina kiu. Mimi nina kiu kama msanii. Mashabiki wenyewe wana kiu kama mashabiki. Kwa hiyo inahitaji niwatimizie kiu yao iishe. Nataka nikate kabisa ile kiu kwamba wajue kwamba White Love karudi kwenye game rasmi. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi hatubahatishi. Kwa hiyo tukitoka ngoma juu ya ngoma, kwa sababu mimi na ngoma nyingi sana.
Dude juu la dude.
Dude juu ya dude, na ni mikato hiyo hiyo mwanzo mwisho. Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba sasa hivi White Love moja kwa moja ameamua kabisa kuingia kwenye hip hop na trap moja kwa moja, yani ukitoa ile unachanganya hivi na hivi. Sasa hivi umezama mazima.
So moja kwa moja, siwezi kusema moja kwa moja kwa sababu msanii, unaambiwa msanii ni kioo cha jamii. Inahitaji ufanye vitu tofauti tofauti na badilika. Ndio maana nikakwambia kwamba usishangae kesho ukasikia White Love katoa singeli, White Love katoa sijui nyimbo gani, mara katoa hizi nyimbo gani sasa hivi ndo zinavuma vuma hizi sijui nyimbo gani hizi wanaimba imba Amapiano hivyo yani.
Amapiano.
Kwa hiyo mimi nafanya muziki ambao nafeel, pia mashabiki wanafeel, wanaupokea. Yeah.
Okay, na let's say katika historia yako ya muziki namaanisha, labda kuna sehemu ambayo umewahi kupita nini ukadhulumiwa na vitu kama hivi, we kama mwanamuziki, au labda kuna mtu yote ambaye uliwahi kufanya kazi naye akakudhulumu?
Yaani sio kudhulumiwa tu. Mimi kwa historia yangu ya haraka haraka nishawahi kulala Kariakoo pale nikiwa nasubiria nyimbo yangu kama takriban ya miezi mitatu minne hivi.
Ala nje.
Nje, kwa sababu nilikuwa kipindi hicho nakumbuka nilikuwa napiga mishe zangu, nikitoka naambiwa njoo jioni, nikienda pale nakaa pale naambiwa kaa nje. Umeona? Nakaa nje pale nasubiria, mwisho wa siku najikuta usingizi umenipitia. Producer mwenyewe ambaye nilikuwa namtegemea ametoka ameenda klabu. Umeona, kanisahau. Yaani hiyo ipo, nimepitia hivyo.
Watu ambao wamenijua sasa hivi kama White Love, lakini nimepitia sehemu nyingi. Nishai kulala Kariakoo nje pale kusubiria nyimbo yangu mimi ambaye ni nyimbo yangu ya kwanza kabisa kufanya studio kubwa. Umeona, sitaki utaje hiyo studio ni studio gani, lakini hiyo studio iko Kariakoo na ni studio kubwa. Karibia miezi miwili mitatu, lakini hiyo nyimbo ile nilichukua mwaka mzima kuipata na nimelipa kila kitu. Kwa hiyo tumepitia mambo mengi. Kuna siku nilikuwa niko zangu Masaki nikakutana na mkali wenu kwa mara ya kwanza. Mimi nilikuwa simjui na yeye pia alikuwa anijui, ila kwa sasa hivi ni brother. Kwa hiyo ndo chanzo mkali wenu alinifananisha mimi na Bob Junior, kwa sababu nilikuwa niko zangu nikasikia oh, Bob Junior, Bob Junior. Kwanza mimi mwenyewe nilishangaa sana.
Lazima ushtuke, hey, imekuwaje?
Yeye nilishtuka kwa sababu alinifananisha. Nikamwambia mimi sio Bob Junior, mimi naitwa White Love. Umeona? Hivyo ila sasa hivi mkali wenu ni brother. Kwa sababu pale ndo tulifahamiana, baadaye kumuelewesha mimi naitwa White Love na vitu ni brother.
Ana support.
Ana support, namshukuru Mungu. Yeah.
Na baada ya nyimbo yako hii na Wasalimia kuwa trending sasa hivi, kupigwa katika media mbalimbali na vitu kama hivyo, wewe una lipi la kuambia mashabiki zako ambao wameonyesha love sana katika hiyo ngoma yako mpya?
Mimi issue kubwa ni kwamba natoa shukrani. Natoa shukrani kwa watu, kwa mashabiki, natoa shukrani kubwa kwa mashabiki pia, natoa shukrani kwa media mbalimbali ambazo zina support kama mdogo wao. Pia natoa shukrani kwa TV zote ambazo zinacheza nyimbo yangu, pia kwa mabraza ambao wanajua mdogo wao ana nini, ana kitu gani kizuri cha unajua mtu hadi akusupport kwamba anajua mtu fulani ana kitu Yeah, kwa hiyo natoa shukrani kwa kweli, sina mengi ya kuongea sana, ila natoa shukrani kwa wote wanaosupport, wanamsupport White Love, wanasupport muziki wangu mzuri.
Appreciate.
Hivyo waendelee kunisupport, ila nawaahidi kwamba ni kitu juu ya kitu, yani natoa ngoma juu ya ngoma.
Mixing ya nyimbo yako na Wasalimia ni kali sana. Labda watu wanataka kufahamu labda producer ambaye amefanya ngoma ni producer gani?
Kitu ambacho labda watu hawajajua, hiyo nyimbo nimeifanya afu sijafanya studio ile watu wanasemaga wanakimbiliaga studio kubwa sana. Nimefanya studio ambayo mpaka sasa hivi hiyo studio haipo. Na sijui kweje mpaka hiyo studio yani haipogo na sijui iko
Kivipi?
Unajua mtu unaweza ukafungua labda kwa mfano unaweza ukafungua hoteli afu mwisho siku ikafa wale wateja hivyo, kwa mfano tu.
Ikapotea.
Kwa hiyo mimi mwenyewe sijuagi hiyo studio kogo ipogo au haipo, lakini producer alofanya hii nyimbo anaitwa Ram Air. Kwa sasa hivi yuko Mtwara. Anaishi Mtwara na harakati zake ziko Mtwara. Ila pia amesikia ngoma na anaiona ngoma inazidi kupepea. Anashukuru Mungu kwa sababu ndo ngoma yake ya kwanza ambayo kidogo inasogea. Kwa sababu alishafanya kazi na kina TMC pia. Kwa sababu nakumbuka kuna nyimbo ya kina TMC sijui inaitweje alimfanya naye. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Na katika wasanii wa trap ambao ndo muziki ambao umeamua kuufanya kwa sasa hivi na ndo nyimbo yako ya kwanza kabisa, labda ni nani msanii gani anaimba trap hapa Bongo ambaye uliwahi kumsikiliza ukasema ana sound fresh na wewe ukaamua kuingia katika huo muziki, ambaye kama niseme ni role model wako?
Yeah bro, mimi sikufichi. Mimi waga namkubali sana Chin Bees.
Chin B.
Yeah, Chin Bees.
Chin B.
Yes, ndo mnamuita hivyo, yeah, Chin Bees. Kimambele mambele huko ni Lil Baby. Yeah, hao ni waga ni kama role model wangu.
Ushawahi kufikiria kufanya kazi na Chin B?
Ikitokea nafanya, lakini kwa sasa hivi kuna kitu nakiogopa, hamna kitu nakiogopa kama collab. Yaani sasa hivi nafanya mziki wangu tu. Kusema ukweli mimi sihitaji collab. Ila ikitokea nafanya, lakini collab mimi najua zina usumbufu sana. Kwa hiyo mimi sasa hivi nafanya mziki wangu mimi, audio nafanya mimi. Kwa kama ni collab mimi nazo nyingi ambazo hazijatoka, nimefanya na wasanii wakubwa. Zipo, lakini kwa sasa hivi kusema ukweli sihitaji collab, niseme ukweli wa Mungu.
White Love yuko tayari kwa ajili ya matamasha na maaliko mbalimbali?
Yeah. Kuna kipindi uongozi wangu ulikuwa unakataa matamasha kwa sababu tulipigiwa simu nyingi sana. Ila kwa sasa hivi tumeshafungua milango. Kwa hiyo kama kuna show yoyote, mwaliko wowote, unaweza ukanicheki White Love bana, iko hivi iko hivi, basi tukaja tukafanya kitu. Kwa hiyo sasa hivi napiga show na sasa hivi napiga show kweli. So ile kubahatisha, yani kipanda kwenye stage inaonyesha kweli, yani inaonyesha yani ile ile yenyewe OG.
Yeah, ebana, hii ni Smart Online TV na aliyeshika kipaza ni Young wa Kitaa. Ebana, hii ni Smart Online TV. Leo tulikuwa na White Love, amefunguka mambo mengi mengi kadha kadha kabisa, na pia ameelezea issue yake ya kuhusu kufananishwa na Bob Junior ambaye kwa sasa ni producer pia na ni producer mkongwe kabisa. Pia Bob Junior amewahi kufanya ngoma za Diamond Platnumz kipindi hicho anaanza nini, unafahamu hiyo issue?
Yeah, najua.
Na ushawahi kuwa na ndoto labda kwenda kufanya ngoma yoyote kwa Bob Junior?
Ndoto ipo, lakini sema mimi huaga navyoamini na huaga naamini kwanza Mungu pia, umeona eh? Yaani vitu kama hivyo huaga vinakujaga na automatic, kwa sababu kwa sasa hivi mimi kama ni kuhangaika kwenye muziki nimehangaika sana.
Ila kwa sasa hivi nimeamua nitulize akili yangu, nifanye mziki wangu na upenda mimi, mashabiki zangu, kwa sababu mashabiki mimi ninavyojua unaotengeneza wewe msanii. Umeona, unaweza ukatengenezewa na mtu baki, yani wewe msanii ndio unatengeneza mashabiki wako. Kwa hiyo mimi nafanya mziki wangu na mashabiki wangu na utengeneza mashabiki wangu mimi. Kwa sababu miaka miwili baadaye White Love pia nitakuwa na mashabiki wangu mimi. Kwa hiyo hivyo.
Yeah, hii ni Smart Online TV, aliyeshika kipaza ni Young wa Kitaa. Bana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia utakuwa kwanza kupata updates mbalimbali. Usisahau kubonyeza kengele, subscribe. Asante sana. Nyuma ya kamera yuko Director Kens.